Ndani ya studio tayari tuko na Ambwene Mwasongwe. Karibu sana brother.
Asante sana.
Karibu sana kaka.
Asante sana.
Nafikiri unge nani hizo ili tupatane vizuri kidogo.
Okay.
Okay, karibu sana bwana. Sisi tuko na furaha kubwa sana kuwa na wewe big brother.
Ase, nashukuru sana.
Manake tukizungumza miongoni mwa malejendari ndani ya gospel, kwa sasa hatutashindwa kukuzungumzia wewe.
Namshukuru Mungu kama iko hivyo.
Personally mimi nimeanza kukusikiliza long time ago.
Aise.
Long time ago, almost 2008. Sasa mpaka leo ni takriban miaka 12.
Sawa sawa. 12 ya.
Ya, na nafikiri tutarudi kuzungumzia mambo mengi mengi kuhusiana na hilo. Sasa mimi nataka nikupongeze kitu kimoja.
Naam.
Kama kuna machaguo ambayo uliwahi kufanya duniani, la kwanza lilikuwa ni kumchagua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Lakini la pili, big bro, ni kumchagua yule mke ambaye ulimuoa. Unaweza ukajipigia makofi.
Wewe ukorofi sasa. Tunashukuru Mungu.
Okay, kwa nini taifa letu?
Huu mwaka sielewi nilipataje mzigo, lakini naamini kila kitu ambacho Mungu anaachilia kwenye moyo wa mtumishi wa Mungu kina maana.
Yeah.
Nijikuta na mzigo mkubwa sana kwa ajili ya Tanzania na sikujua ni kwa nini, lakini kwa mambo ambayo yameendelea na tumeyaona, basi naanza kupata majibu kwamba kwa nini Mungu aliachilia wimbo kwangu.
Yeah. Kwa nini? Exactly.
Lakini nyimbo hizi ni dawa na zinaponya mioyo ya watu, lakini pia ni shule, zinakumbusha watu.
Aha. Yeah. Yeah.
Kama wimbo unavyosema, ni wimbo wa kuiombea Tanzania, Mungu ailinde, hilo ambalo ni muhimu zaidi.
Exactly. Yeah.
Lakini pia ni wimbo wa kuwakumbusha watu wote wanaofurahi na walioumia walionuna na kucheka, ya kwamba kununa na kuumia na kufurahi kwenu kunatakiwa kusivuke mipaka ya nchi yao.
Yeah. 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 Walionuna. Yote. Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri tukaipenda nchi yetu zaidi.
Okay. Yeah. Miongoni mwa maneno adhimu sana yanayopatikana kwenye huu wimbo, na nafikiri quotation naitoa kutoka kwenye Instagram page yako, uliandika, kinachoipa fahari nchi yetu sio pekee milima, mbuga na wanyama, bali ni mioyo inayoona fahari ya kuitwa Mtanzania mzalendo.
Sawa. Fahari. Mzalendo. No.
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na hiki ambacho umekiandika hapa.
Huwa tunasema ni vizuri mtu aone fahari. Yaani tunapoongea fahari, fahari ikitangulia mbele, yani ile fahari ya kuionea nchi yako ikitangulia mbele, basi vitu vingine vinafuata nyuma.
Yeah. Nyuma.
Lakini ukianza kuona fahari juu ya vitu zaidi ya nchi yako, kuna uwezekano mkubwa wa kuiangamiza nchi yako.
Nchi yako. Exactly.
Sasa tumekuwa na mivutano mingi na mawazo mengi kuhusu maslahi ya watu binafsi na maslahi ya nchi.
Yeah. Yeah. Watu binafsi, nchi. Yeah.
Sasa ukifeli kwenye huo mtihani kwa vyovyote vile, basi unakuwa umeifelisha nchi yako.
Wow.
Kwa hiyo pamoja kwamba tuna mbuga, tuna milima, tuna wanyama, tunaweza tukavitangaza, lakini jambo kubwa kuliko yote, ile kuonekana wewe ni Mtanzania ni bora zaidi kuliko hivyo vitu, kwa sababu ukiona hivyo utavitunza hata hivyo vitu vingine.
Yeah. Ni Mtanzania. Wow. Yeah. Yeah. Okay.
Naam.
Tumemaliza uchaguzi. We have almost a few days tangia tumefanya uchaguzi Jumatano iliyopita kama sijakosea.
Naam.
Na of course sisi sote tu watumishi wa Mungu.
Naam.
Yeah, lakini waga nasemaga we have interest. Tunakuwaga na interest ambazo tuko nazo.
Yeah.
Yeah. So unaweza ukatutabanaishia kwamba wewe ulikuwa upande gani mtumishi wa Mungu? Ulikuwa
Sasa nilikuwa kwenye bonge la chama kinaitwa Tanzania. Unajua hivi vitu kiukweli mimi moyoni mwangu natamani
Yeah.
kama tungekuwa na mfumo ambao wanasiasa wawepo, kwa sababu ni jukumu lao, lakini nitamani raia wa kawaida, hasa wananchi, tubaki hatuna chama chochote, chama chetu kiwe Tanzania.
Lao, yeah. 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 Okay. Tanzania, okay.
Itakuwa rahisi sana kuweza kujua nani ana nia nzuri ya nchi yetu na nani hana.
Yeah.
Lakini tumeingia sana kwenye ushabiki ambao mwisho wa siku hata kama tunagundua huyu jamaa anatudanganya, kwa sababu tunapenda na tunampenda, basi tutashangilia ule uongo.
Yeah. Yeah, yeah. Shangilia, okay. Yeah.
Lakini hata kama tukiona upande huu unazungumza ukweli na una logic, kwa kuwa hatupendi basi tutaukataa.
Yeah, yeah.
Hii yote ni kwa sababu tumenasa kwenye mtego mdogo sana wa itikadi na kuonyesha upande.
Kataa, okay. Itikadi, okay, yeah.
Ndio maana wengine ambao tulipata neema ya kusimama katikati, basi Enjoy, wakati mwingine pia tunahuzunika. Kwa hiyo chama changu ni Tanzania, na upande wangu ni Tanzania.
Tanzania. That's so nice.
Naam.
Okay, msikilizaji wa Bethel Radio popote ulipo, leo tuko na Ambwene Mwasongwe na tutakuwa na mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na yeye kutokea hapa, na kama vile ambavyo tulikujuza na tunaendelea kukujuza, Ambwene Mwasongwe ni mtumishi wa Mungu, anatumika na anaendelea kutumika. By the way, ninajaribu kuangalia hapa biography ya kwake, born again Christian, maanake ni mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni Tanzania gospel singer, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania, na nyimbo ambayo inafanya vizuri sasa hivi ni hii nyimbo ambayo tumekuintroduce inaitwa Taifa Letu. Na siku hii ya leo, na amekwisha kupita tayari kwenye media tofauti tofauti kuweza kuizungumzia nyimbo hii ya Taifa Letu, na siku ya leo kama Bethel Radio tumepata neema ya kuwa naye na tutajua mambo mengi sana kuhusiana na Ambwene. Karibu sana big bro.
Asante sana.
Karibu sana. Basi tutakwenda break fupi, then tutarudi sasa ili tuanze kuzungumza kinagaubaga kuhusiana na vitu vingi vinavyohusiana na wewe. Na hapa tukasikilize miongoni mwa nyimbo yake, nyimbo hii inaitwa Ombi Langu. Tutasikiliza kwa ufupi then tutarudi hapa kwa ajili ya sasa kufahamu vitu vingi sana. Kabla sijaenda break, naomba nikuulize swala la msingi. Taifa Letu inapatikana wapi?
Kwa sasa iko kwenye channel yangu ya YouTube, ambayo inaenda kwa Ambwene Obadia Mwasongwe.
YouTube, Ambwene Obadia Mwasongwe.
Kuna Obadia ndani kwa sababu kuna Ambwene Mwasongwe nyingine.
Wapo kule.
Ambwene wanaofanana na Ambwene.
Yeah.
Kwa hiyo hii Ambwene Obadia Mwasongwe ndio official channel ya kwangu.
Songwe.
Lakini pia kwa wale wanaotaka kudownload iko Mdundo Music, mtu akiingia Google tu ana download hiyo Mdundo, basi anampata Ambwene, anaweza ka download nyimbo yote anayotaka.
Mdundo. Okay, sawa sawa. Okay, Ambwene. Okay, kwa ambaye unatusikiliza hivi sasa na unatamani kuipata nyimbo hii ya Taifa Letu, kuifanya kuwa ya kwako, na ukaisikiliza kwenye simu yako ama kwenye laptop ya kwako ama ukaisikiliza kwenye ile mdundo wako mzuri wa pale nyumbani, unaweza ukaenda YouTube channel kwa jina la Ambwene Obadia Mwasongwe.
Mwasongwe, naam.
Yeah, kwa sababu kuna wakina Ambwene wengi na mimi leo nimepata kujua una jina la katikati Obadia.
Obadia.
Okay, huko unapata, lakini vile vile mdundo.com, ukienda Google ukiandika tu Mdundo unaweza ukadownload na ukaifanya nyimbo kuwa ya kwako. Kuna kitu ambacho kinakufanya unakuwa tofauti sana. Na hiki kitu mimi naweza nikasema ni namna ya utunzi wako, vile ambavyo unaweza ukatunga nyimbo, wakati mwingine hata staili ya kwako ya uimbaji. Siri ni nini kwenye haya mawili? Staili yako ya uimbaji na vile ambavyo unaweza ukawa na tungo za kwako ambazo hazifanani na mtu mwingine awaye yote.
Siri iko kwenye maandiko zaidi kwamba kila mtu Mungu amemgawia kitu cha kwake.
Yeah.
Yaani wewe Mfinanga ni Mfinanga.
Exactly.
Hakuna Mfinanga mwingine. Kwa hiyo vile ulivyo dunia inakutegemea uitaipa kile ambacho Mungu amekupa. Kwa nafikiri kubwa liko hapo zaidi kwamba kuna neema iko ndani yangu. Lakini jambo la pili ni kutambua sasa hiyo neema ulionayo unaitumia vipi ili kufikisha kile ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo mara nyingi wanasema kuna asili ya nguvu ya mtu. Kwa hiyo naamini ni moja ya watu waliopewa neema ya kujua nina nguvu kwenye eneo gani na nisimame vipi kwenye hilo eneo.
Na ukaweza kutembea huko.
Naam.
Okay. Na tuzungumzie consistency ya kwako, kufanya jambo ile kwa mwendelezo, kwa maana tulikuwa tunaongea off radio ukawa unatuambia kwamba umeanza kuimba 2002.
Yaani hiyo ni kurekodi, kuimba ni 2000.
Kwa hiyo ile kuimba kama official kabisa 2000.
Kuimba ile official kabisa ni mwaka 2000. Aha, lakini album ya kwanza nimerekodi 2002 mwishoni.
2002. Yeah.
Ikaja kuvuma 2003 na 4 ikashika kasi na 5 nikafanya video.
Tatu. Yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa mwanzo huo kwa maana ya kujulikana zaidi.
Video. Yeah. Kujulikana zaidi 2000, tuchukue 2000.
Naam.
2000 mpaka leo hii manake it's almost 20 years.
Ni miaka 20.
20. Kipi kinakupa courage? Kipi kinakupa force ya kusonga mbele?
Jambo zuri zaidi ni kuyaishi maisha ya kile unachokifanya, kwamba unampenda Mungu, umempa Yesu maisha yako na ameweka kitu ndani yako.
Yeah.
Kwa hiyo kila siku yeye ni mpya na anakupa ufunuo wa kufanya jambo kwa wakati husika.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kinanisukuma zaidi kuendelea kuifanya hii kazi, na kuona kwamba source yangu bado ina provide vitu ambavyo vya kuwahudumia watu wengi zaidi.
Songa mbele. Yeah. Yeah, okay. Majaribu ni mtaji. Mimi nikurudishe nyuma zaidi kwa sababu nafikiri ni vitu ambavyo
Ukiwa mdogo shule ya msingi.
kabisa kabisa nikiwa mdogo kabisa.
Naam.
Yeah. Nafikiri kama nyimbo ilitoka 2002 manake nilikuwa almost darasa la 3 kama sikosei.
Ona sasa huo mwili unapeleka wapi?
Yeah.
Turudi kwenye Majaribu ni Mtaji. Ni kweli ulikuwa unapita kwenye kipindi kigumu au how was it? Majaribu ni Mtaji.
I say huo wimbo ulikuwa ni ufunuo kabisa na sina cha kujisifia kwenye huo wimbo.
Yeah. Yeah.
Ninachoweza kukumbuka nilikuwa mdogo kipindi hicho, nilikuwa na miaka 15.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nilipata neema ya kuokoka nilikuwa na miaka 12. Sasa miaka 15 tayari nilikuwa fire.
Wow. Yeah. Yeah. Fire.
Na wokovu wa kipindi hicho, ile fire yenyewe, achana na
Na fire ni ile fire ya kipindi kile, sio ya kipindi hiki ya Instagram.
hii ya mitandao. Sasa kipindi hicho nilikuwa mtoto pekee wa kiume waliotangulia kwa dada zangu, na nyumbani tulishakuwa na ng'ombe nyumbani, na wazazi wangu walikuwa hawana uwezo wa mimi kuniendeleza sekondari.
No. Okay. Mm. Okay. Okay. Yeah.
Sasa mzee alikuwa hapendi mimi niimbe kwa kuwa alikuwa anatarajia kijana wake wa kiume atafanya vitu vingine nje ya shule ambayo tayari nilionekana imeshanishinda.
Mm. Shule. Okay.
Na nje ya hii kazi ya nani.
Kazi. Yeah.
Alitamani kama nina vipaji basi viwe vingine, sio kuimba, kwa sababu alikuwa anaamini waimbaji wengi ni wavivu, hawataki kufanya kazi.
Pengine sio swala la kuimba.
Lakini la pili, kwa sababu tayari nilikuwa natengenezwa kuwa mwanakijiji,
Okay. Mm.
concentration kubwa ilikuwa kulima na kufuga.
Mm. Kufuga. Yeah.
Sasa ili
Na kwa asili Ambwene wewe ni mtu wa Mbeya.
Mbeya.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sasa ili aweze kunisababisha nisipate muda wa kuimba, ilibidi anipangie ratiba ngumu kidogo.
Mm. Mm.
Sasa siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimefunga, alafu asubuhi saa 11 tumeenda shambani.
Shambani.
Tumelima mpaka saa 4. Saa 4 niliporudi nyumbani natakiwa nipumzike lisali moja, saa 5 nifungulie ng'ombe niende kuchunga mpaka saa 10.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Sasa huo muda wa lisali moja nilikuwa nimelala nimejiegesha kwenye kiti.
Yeah.
Ghafla nguvu ya Mungu ikawa imenishukia, nikaanza kuimba ile chorus, acha tuteseke ulimwengu tuteseke.
Shikia. Eh. Mm. Mm.
Baada ya kutoka hapo nikafungulia ng'ombe zangu nikaenda porini.
Ukaenda yeah.
Huko ile nguvu ikaendelea.
Ikaendelea.
Nikatunga wimbo siku hiyo hiyo moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndivyo wimbo ulivyokuwa.
Ulivyokuwa.
Lakini sio kwamba nilikuwa napitia kipindi kigumu sana.
Kigumu. Mm.
Ndio maana nikasema ulikuwa ni ufunuo.
Funuo.
Naamini Mungu alikuwa ameuruhusu kwa kipindi maalum kwa ajili ya watu ili uweze kuwainua, na umeinua watu wengi sana.
Mm. Okay, yeah. Mpenzi msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ulipo, leo tuko na Ambwene Mwasongwe, tunaendelea kukujuza na tunaendelea kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na yeye. Turudi nyuma kidogo kwenye upande wa elimu. Ilionekana kama elimu imekushinda, lakini tunazungumza na wewe sasa hivi ni bachelor holder if I'm not mistaken, na probably unaweza ukaenda ukasoma hata master.
Yeah.
Ilikuwaje sasa kutoka kwenye kule ambapo ilionekana kama elimu imekushinda na baadaye ukaweza kushifti?
Na sasa hiyo pia ina ushuhuda wake.
Mm, mm.
Bahati nzuri tu mimi nimetoka kwenye familia ya Kikristo sana. Wazee wangu wamekuwa wazee wa kanisa miaka mingi.
Yeah. Mm, mm.
Tangu nafikiri naanza kuwa na ufahamu kuhusu kanisa, ni wazee wa kanisa mpaka leo.
Yeah. Yeah. Mm.
Sasa baada ya kumaliza darasa la 7 tu, nakumbuka mwalimu mkuu msaidizi alikuja nyumbani kumuomba mzee wangu kwamba katika vijana wenye akili sana, huyu jamaa ana akili nyingi, tunaomba hata kabla matokeo hayajatoka, make sure huyu jamaa anaendelea na masomo.
Yeah. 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 Iko vizuri. Mm. Toka
Kumbuka kwa kijijini mzee alishafilisika kipindi hicho, ndio kwanza alikuwa na kandama kamoja.
na masomo yake. Yeah. Yeah. Kamoja.
Ndio anaanza sasa.
Yeah. Mm.
Wakati wanaongea yale mazungumzo, mimi nilikuwa nimerudi nyumbani ila hawajaniona, kwa nilikuwa nasikiliza mzee anasema yani haiwezekani kabisa.
Yeah. Sikiliza. Mm.
Nilishindwa kujizuia, niko kwa nikatokeza hivi nikamwambia mzee, anachosema mwalimu ni cha kweli.
Eh, eh. Ni cha kweli. Mm.
Sasa mzee alipogundua nimeumia na yule mwalimu ameshaondoka, aliniita pembeni.
Yeah. Yeah.
Akaongea maneno ambayo nafikiri yalinisababisha kutembea nayo mpaka leo.
Mm. Mm.
Ananiambia, mwanangu, kama kuna mtu anatamani usome ni mimi, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa genius kiasi kwamba mpaka alikuwa anasomeshwa bure kwa sababu tu alikuwa na uwezo mkubwa.
Yeah. Hajasoma. Mm, mm, mm. Uwezo mkubwa.
Lakini mtu ambaye ndio alimsimamia, ambaye alikuwa mwalimu wake mkuu, alipohamishwa wale walimu waliobaki hawakumuendeleza, kwa hiyo hakuna nini.
Yeah. Oh. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na ile shauku, akasema sasa sitaki itokee kama kwangu, lakini uwezo wa kufanya hivyo sina.
Yeah. Yeah. Mm. Kwangu mimi sina. Ah.
Sasa aliongea maneno fulani akasema, hebu sogea nikupe kitu ambacho kitakusababisha usome.
Yeah.
Kwa nikamsogelea, akaniambia mimi kama baba nilichobaki nacho ni baraka.
Mm.
Kwa akatamka maneno akasema, mimi nakubariki.
Wow. Bariki.
Na baraka yangu itakufanya uwe mtu mkubwa sana na utafanikiwa kwenye maisha yako.
Kubwa. Wow. Wow.
Ila utakapoanza kushika fedha, cha kwanza nenda shule. Kama utaona shule ngumu, somesha watu wengine, hasa ndugu zako. Kwa hiyo kwa namna hiyo utatimiza ndoto zako.
Wow. Mm. Yeah.
Sasa yale maneno yalinikera kwa sababu niliona mzee anatoa kauli badala ya lakini niliyatunza moyoni.
Matendo. Yeah.
Ndio maana ilikuwa nakumbuka kipindi hicho kwa 99 ndio nimemaliza darasa la 7.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na miaka 14. Uzuri nilikuwa nimeshaokoka, kwa hiyo nilikuwa nafahamu thamani ya maneno ya kutoka kwa mzazi.
Mm. Yeah. Wazazi.
Kwa niliyashika.
Yeah.
Na nikawa namuomba Mungu hivyo 2001, 2000 hiyo ndio kitu cha kuimba kikanyanyuka kwa nguvu sana.
Yeah. Kitu cha kuimba yeah, kwa nguvu, yeah.
2001, 2002 nikaja Dar es Salaam kufanya kazi tu za kawaida, japokuwa nilikuwa najua huku ndio kuna mwanya.
Okay. Yeah. Yeah, of course.
Kwa 2002 mwishoni nikafanikiwa.
Na ulivyokuja da sasa ukawa unafanya kazi gani by that time? Kwa sababu by that ulikuwa unauza
Nilikuwa nauza duka. Nilikuja kwa ajili ya kuuza duka la madawa ya mifugo.
yeah, kuuza duka. Yeah.
Kwa hiyo nikiwa pale dukani,
Okay. Na ulikuwa una ka knowledge kidogo au ni kwa sababu tu ni yeah.
yani hiyo si unajua umekuja kuuza duka unafundishwa hapo hapo.
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo nikaenda hivyo, lakini dukani kwangu ulikuwa ukija ukosi Biblia, ukosi gitaa.
Yeah.
Kwa hiyo
Unapiga na gitaa vile vile kidogo.
ya kidogo kuna ka style fulani napiga piga kanasaidia. Siwezi kujisifia mpigaji, sije nikaanza kupata foleni ya watu.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo kweli 2002, 2003 nilipoanza kupata fedha, nakumbuka ile yangu ya kwanza ilikuwa 70,000, yani ilikuwa bonge la muujiza.
Yeah. Mm. Usiniambie na ulipata pataje shilingi 70,000 hiyo?
Sasa hapo tayari albamu imeshatema.
Alafu na kipindi kile cha kwenu ilikuwa audio tu, ukitoa mambo ni
Yeah, kwa sababu ilikuwa inategemea pia kulikuwa na ushindani kwa sababu wale Wahindi ndio walikuwa wanasambaza.
Okay.
Kwa hiyo kipindi hicho tunalipwa tepu moja shilingi 100.
Yeah. 100.
Kwa hiyo 70,000 unaweza ukapata zilikuwa tepu ngapi hapo, zidisha kwa
Mm. Kama tepu mia na elfu ya hesabu ni tepu 770. Eti mia 70,000.
yani shilingi 100 zikufikisha 70,000. Maana yake hapo nafikiri tunagawanya ili tupate idadi ya tepu.
Tunagawanya hapo nafikiri. Yeah, sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo nilienda hapo, nilipopata wazo wa kwanza likaja shule, lakini nikaona sasa shule, ngoja nitafute chumba kwanza.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo ikawa inaenda inaenda inaenda.
Kwa hiyo turudi nyuma sasa Ambwene, hii story nzuri. Ulivyoanza kuimba by that time bado ulikuwa unakaa kwa watu. Maanake ulikuwa bado hauna chumba cha kwako wewe mwenyewe.
Nayo yani kumbe tuna mambo mengi.
Yeah. Mengi sana, mengi sana. Na hayo nafikiri ndio ambayo yeah.
Nilipokuja Dar es Salaam, ile kazi nilikuja kuiacha ya kuuza duka.
Yeah, ya kuuza duka.
Nifanya miezi 6 tu, nikarudi Mbeya.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa kuna mzee mmoja alikuwa amenipenda sana kanisani, akatamani nirudi.
Mm. Huku da. Yeah. Yeah.
Nilivyorudi akaniambia, bwana kijana wangu kaa hapa, utakula hapa, utaishi hapa.
Mm. Kila kitu utafanya hapa. Na kilichokufanya urudi Mbeya ilikuwa ni kama ulikuwa umesha
Kwa hiyo yani nilianza kuona kama siwezi miezi 6, mimi tayari ni mtumishi hapa nakaa dukani huko mshahara wenyewe 10,000 kwa mwezi.
mizinguo. Mm. Yeah.
Sasa huyu mzee nilivyorudi mara ya pili,
Ndio. Yeah.
pia alikuwa na duka lake. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa tayari na kauzoefu fulani, nikaona nisikae idle, nikawa namsaidia saidia na vikazi pale nyumbani.
Mm. Yeah. Yeah.
Baada ya hapo pia nikakaa kama miezi mingapi, mitatu minne, nikaamua tena kuacha.
Mm.
Nikaingia mtaani, kamvaa kijana mmoja nilikuwa namfahamu, tukaanza kuishi wote kwenye chumba chetu kimoja.
Mm. Yeah. Yeah, ndio.
Japokuwa mlipa kodi alikuwa, yani tumekaa tu tunaendelea na maisha.
Alikuwa yeye. Yeah.
Sasa hapo sasa ndio nilipofanikiwa kurekodi kwa kutokea hapo.
Kurecord, yeah.
Kwa nilivyorekodi nilikuwa najishughulisha na vishughuli vyangu vidogo vidogo hivyo, maisha yanaenda.
Yeah, ndio. Mm.
Nimegonga hadi umachinga.
Ah. Mpaka machinga umebeba Ambwene. Unajua Ambwene, kwa nini nataka tuzungumze haya?
Nilikuwa
Wako vijana leo hii wakikuona kama hivi big bro unafanya vizuri, unaimba, wakikuona leo uko Mwanza, kesho uko Arusha, unajua unafikirigi hivi vitu ni kama vinatokeaga tu.
Nafikiri vinaibuka kama uyoga.
Lakini kumbe ni vitu ambavyo you struggle with.
Vimegharamiwa ya.
Yes.
Kwa sababu nakumbuka nilivyokaa na huyo kijana, nilikuwa na mtaji wangu ulikuwa 5,000 tu.
Mm-hmm. Yeah. 5,000. Yeah.
Sasa ni aina fulani ya umachinga na ilikuwa nzuri.
Yeah.
Nilikuwa naenda duka moja lilikuwa Kongo pale.
Yeah.
Naenda kwenye duka la madawa nanunua hizi dawa tunaita dawa baridi, Panadol, chest cough, Misurin kama nazikumbuka vizuri ndio Masurin.
Panado, yeah. Yeah, of course. Yeah.
Afu natembea, yani ukitoka hapo natembea duka kwa duka unauza, basi ukiuza boksi 2 umerudi nyumbani ndio hela yako ya kula, maisha yanaendelea.
Umerudi nyumbani. Yeah, ya kula, maisha yanaendelea.
Kesho tena Hivyo hivyo. Lakini jambo la msingi moyoni nilikuwa najua nina kitu kikubwa sana, ni swala la muda.
Hivyo hivyo. Yeah. La muda.
Nafasi ikipatikana basi taenda. Kwa hiyo nilikuwa nafanya ile nikijua hapa ni mahali ambapo napita tu.
Napita. Yes.
Kwa hiyo ilienda kwa namna hiyo. Mungu akanisaidia nikafanikiwa kutoa hiyo albamu pia kwa namna ambayo ilikuwa ya muujiza pia, kwa sababu producer mmoja alikuwa producer Kameta.
Yeah. Bam. Yeah. Muujiza, yeah. Kameta, yeah.
Kipindi hicho kuna studio inaitwa Royal, ilikuwa inaitwa Royal Products.
Yeah.
Ilikuwa ni moja ya studio maarufu sana, inarekodi miziki yote secular na gospel.
Maarufu sana. Yeah. Yeah.
Akapata taarifa kwamba kuna kakijana bwana kadogo lakini kanaimba sana.
Kanaimba vizuri sana.
Katuma mtu, nikachukuliwa pale nikapelekwa studio. Mbona bwana mdogo imba. Kuimba pale basi akarekodi nyimbo mbili, Majaribu ni Mtaji na wimbo fulani wa Kilugha unaitwa Numwagile.
Numwagile, yeah.
Amerekodi akasema, "Aisee, wewe umeshatoka." Kwa hiyo ndio akapeleka kwa Wahindi.
Wahindi, yeah.
Baada ya muda ashangaa naitoa 70,000, nikasema Mungu si huyu. Kwa hiyo wazo la shule lakini alikuwahi kufa.
Alikuwa, yeah.
Ila tatizo ni kwa Kiingereza shida.
English.
Kwa nilikuwa nikienda shule narudi kichwa kinauma, narudi nyumbani.
Yeah.
Baadaye nikasema hapana, nitapambana. Kwa hiyo nilipambana mpaka 2009 ndio nikafanya QT.
QT, yeah.
2010 nikafanya hiyo form 3 na form 4 kwa mwaka mmoja.
From, yeah. Huh.
Kaenda certificate chuo cha uhasibu.
Certificate ulisoma wapi?
Ilibidi nirudi Mbeya sababu niona nikisomea hapa Dar na kwa mialiko hii ingenishinda.
Urudi Mbeya. Oh. Lakini by that time tayari ulikuwa una hiti, kwa maana kwamba Mungu alishakupa neema.
Yani hapo tayari kwa sababu ninavyofanya certificate tayari nimeshatoa Misuli ya Imani kwa sababu ilikuwa 2011.
Misuli ya imani.
Kwa hiyo nikaenda kufanya certificate 2011, 12, nikafanya diploma, nikafanya bachelor.
Yeah. Bachelor. Na bachelor umeifanyia chuo kile kile kimoja.
Na chuo hicho hicho. Chuo hicho hicho, fani hiyo hiyo ya uhasibu.
Yeah. Wow. Na sasa hivi tunavyozungumza wewe ni mhasibu somewhere au ni
Najihasibu mwenyewe. Najihasibu mwenyewe, sija
Ambwene bro, acha hizo bana.
bado, yani kilichonifanya nisome na ndoto yangu fulani hivi.
Yeah. Yeah, of course.
Na kwa hiyo
Ndoto gani hiyo?
natamani kuinvest kwenye gospel music kiukweli.
Okay, yeah.
Na tangu 2009 mimi nilikuwa nafikiri kama sio mwimbaji wa pili au wa tatu au wa kwanza kuondoka mikononi mwa Wahindi ambao walikuwa wakitusambazia hizi kazi.
Yeah. Okay. Yeah.
Na ndicho kitu kilichonisukuma sana kwamba ngoja nikapate elimu ya biashara na fedha ili iwe rahisi kwangu kuweza kujisimamia na kusimamia watu wengine, kwa sababu naamini moja ya nchi ambayo watu wanapenda sana gospel ni Tanzania, lakini waimbaji ni moja ya nchi ambayo ina waimbaji maskini, na ni kwa sababu tu ya kukosa management nzuri ya namna gani wataingia sokoni na namna gani wata.
Shara, okay. Yeah. Kujisimamia wengine. Tanzania. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nina ndoto kwamba katika miaka ambayo Mungu anaendelea kuniweka, siku moja nije ni solve ili tatizo hapa, kwa sababu kuna gap kubwa kati ya final consumer na huyu anayeproduce.
Tatizo.
Hapa katikati kuna manyang'au.
Anayeproduce. Mengi sana yanafanyika.
Kwa hiyo hela yote ambayo walipaswa waimbaji wapate inapotea.
Inapotea.
Kwa hiyo inahitaji strategy ambayo inaweza ikafanya sasa kutulinki waimbaji na final consumer kwenye mambo ya finance, ili iwe rahisi sasa hata mwimbaji anapotoka basi tuepushe hata ajali nyingine ambazo zinasababishwa na njaa.
Yeah. Okay. Yeah. Nyingine zinasababishwa na njaa. Umezungumza kitu cha msingi sana na nafikiri tu unaweza ukakizungumza kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekaa muda mrefu sana kwenye hii nani yetu ya Injili.
Naam.
Umesema kuna gap kubwa hapa katikati lipo. Sasa tunazungumza habari ya mpunga kwa sababu mwisho wa siku tunaamini alichopewa mtu ndo umo anakula.
Kabisa.
Yeah. Wako watu wana majina makubwa sana, wana title kubwa sana mjini, lakini wanaishi maisha ya kawaida sana. Nikiwa na maana kulala kwao ni tabu. Lakini tukimuona kwenye TV ni mtu maarufu sana.
Ni maarufu.
What's wrong? Tukiachana na issue hii ya gap manyaunyao ya uliyozungumzia hapa, kosa lingine watu wanalifanya wapi?
Kuna mambo mengi sana. Kwa mfano, zamani sisi tulioanza kidogo tulifaidika na kuona tunachokipata, pamoja kwamba tulikuwa mikononi mwa Wahindi ambao na wao
Ah, Mwahindi. Hivi wale Wahindi bado wapo?
wapo, lakini nafikiri nao wameshashtuka kwa sababu waimbaji wote ambao wanauzika wameshakimbia.
Kasi imepungua. Okay. Yeah.
Sasa hapa nitazungumza vitu viwili.
Yeah.
Kipindi tuko chini ya wale Wahindi, na of course siwalaumu kwa sababu ilikuwa ni biashara. Wale jamaa walikuwa wanafanya, nikupe mfano mdogo tu, walikuwa wanafanya malipo in advance. Yani wanachukua wasanii wengi, wanawalipa wakiwa hawajui watauza au hawatauza.
Wala watauza. Yeah.
Sasa kuna kamfano kadogo tu, kuna mwaka waliwahi kuwa na waimbaji zaidi ya 250.
Yeah.
Unawalipa in advance. Minimum quantity ya zile unit hizi nini walizokuwa na produce ilikuwa ni tape 1000.
Yeah. Yeah.
Tape 1000 moja ilikuwa inawagharimu karibu shilingi 500.
500, okay.
Wao wapate faida 300, wamlipe mwimbaji 200 au 100. Sasa ukichukua 250 ukazidisha mara 1000 utapata quantity ya zile tape.
Moja. Yeah. Yeah.
Alafu zidisha kwa cost ambayo ni shilingi 500.
500,
Unaweza ukagundua wameinvest kiasi gani, nafikiri zaidi ya milioni 100 kadhaa.
yeah. Yeah.
Alafu katika wasanii 250 wanatoka wasanii 9.
9.
Wakitoka 9, mwisho wa mwaka wa jamaa wanahesabu wamepata faida kwenye biashara yao.
9.
Unaelewa maana yake? Maana yake kuna hawa 9 wamebeba gharama ya hasara ya watu 241.
41. Yeah.
Sasa jaribu kuhisi hawa 9 kama wangepata exactly profit ya kazi yao wangekuwa wapi?
Wapi?
Hiyo ilikuwa ni kitu cha kwanza ambacho mimi kilinishtua kwamba mbona kama nabeba mzigo wa watu wengine.
Yeah. Wajamaa
Kwa wale si walaumu, kwa sababu ilikuwa ni nani yao ya biashara ili kampuni yao iendelee kudumu.
watu wengine. Yeah, exactly. Kwa hiyo ina maana kinachotokea wale 9 mnakuwa ni kama mnafidi magepu ya wengine.
Utabeba yeye kwa sababu analipa in advance, yeye ana incur cost, hajui nani atauza nani hatauza, lakini anachoamini katika hawa lazima nitapata wawili au watatu.
Oh. Hata uzo. Yeah.
Kwa hiyo wakipatikana wawili, hawa wawili watabeba mzigo, wakipatikana mmoja, huyu atabeba.
3. Yeah. Mzigo.
Kwa hiyo huyo kiango atakachokuwa anapewa hakiwezi kikawa ni chenyewe halisi.
Chenyewe kabisa.
Ndio hapo kesi ya kuibiwa ilipoanzia.
Ilipoanzia. Yeah, sawa sawa.
Sasa mimi nilivyogundua mwaka 2009 nasema no, mimi nataka kusimama mwenyewe, nikatoka.
Mwenyewe.
Na nimetoka kipindi hicho ndio na albamu ile Heshima ya Mrefu ni Mfupi.
Ah.
Nilipitia sekeseke sio dogo. Sasa kuna vitu vingine pia kwa sababu ya kukosa elimu na kutokufahamu, nikawa najaribu kufight, yani unapigana vita ambayo mkono wako wenyewe hujui unafika wapi.
Yeah. Yeah. Wapi? Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni battle ambayo kuna vitu niliwin na kuna vitu ambavyo nilishinda, lakini kikubwa niliendelea kujifunza vitu vingi.
Ulimiss.
2011 nikafanya vizuri zaidi kwenye Misuli ya Imani.
Misuli ya Imani.
Imesambaa nchi nzima, lakini nimeisambaza mwenyewe.
Sasa hapo ulikuwa una distribute mwenyewe.
Aha, na ndipo ufahamu ukaongezeka zaidi.
Zeka.
Lakini nikawa naona kabisa kuna kitu na miss.
Hamisi.
Lazima nisome biashara na nisome masuala ya fedha.
Elimu.
Ni namna gani naweza nika manage hiki kitu.
Yeah, okay. Yeah.
Na shauku yangu nataka ni manage vizuri huduma yangu. Baada ya hapo sasa nikisema sasa Bwana Mfinanga, hebu njoo tukae, kwa sababu na advantage nyingi na jicho la kujua huyu anaweza akatoka.
Yeah, njoo. Anaweza.
Kwa hiyo siwezi kufanya issue ya hasara.
Yeah. Ya Wahindi.
Aha, lakini pia najua nikisimama na mtu, kwa sababu ni mwimbaji nafahamu matatizo vizuri, inakuwa rahisi kumfanya afanye vizuri zaidi kiroho na kimwili.
Yeah. Tu. Yeah. Kabisa, kabisa. Na kimwili.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya ndoto yangu ambayo naitamani. Sasa tukija kwenye swali ulilouliza, baadaye biashara hapa ikabadilika, tukaenda online.
Ikabadilika. Online.
Mambo ya digital marketing.
YouTube channel. Yeah.
Sasa ni kitu sio kibaya, lakini kuna kosa moja kubwa ambalo waimbaji wanalifanya. Leo hii nikikuuliza Dar es Salaam unahisi ina magari mangapi ambayo yanapiga flash zetu za nyimbo? Unaweza ukanijibuje?
Ni mengi sana.
Karibu kila gari utakuta lina nyimbo za waimbaji wa gospel.
Kila gari. Yeah, na nyimbo. Na wako watu wamezishika flash.
Sasa jiulize swali, wamezitoa wapi?
Toa wapi?
Maana yake source wanakoenda kupata sio source ambayo ni proper, haitoki kwa mwimbaji. Kuna mahali wamepata.
Chukua.
Sasa swali linakuja, mwimbaji nakuaje ameacha hiyo gap akaegemea tu upande wa mitandao?
Gap. Yeah.
Aha. Kwa nini hapa amepaacha?
Yeah.
Kwa nini asifanye hapa na akafanya kwenye mtandao?
Asifanye mitandao. Oh, okay.
Kwa hiyo sasa mtandao kwa mwimbaji anayeibuka sasa hivi mpaka aje kuanza kutengeneza fedha, ndio hapo sasa kinapozaliwa kitu, mtu anakuwa maarufu, hela hana.
It's take a time. Hana. Oh.
Sasa tunatafuta linki hapa katikati ambayo itamuunganisha mwimbaji wa gospel na hawa consumer ambao kuna mahali wanapata flash, kuna mahali wanapata hizi nyimbo.
Pata hizi nyimbo
Tuwatengenezee mfumo ambao watazipata, kama ni nyimbo za Ambwene wajue kabisa tutazipata mahali fulani, ili kwenye magari yao ziweze kuwepo, kwenye majumba yao ziweze kuwepo.
fulani kuwepo, ziweze kuwepo.
Lakini wakati wao wanapopata muda wa kunani na simu zao pia online wakitaka Wapate. Sasa tumesahau upande na kuamini kwamba hilo soko limekufa.
Linawezekana.
Tunaamini hili soko la vitu hizi nani limekufa.
Limekufa. Okay.
Aha. Nafikiri juzi nilikuwa namcheka mdogo wangu Joel.
Sawa sawa. Tulikuwa yeah.
Ameandika nalalamika kwamba jamani, hizo CD hazitoki kwangu.
Aliposti CD hazitoki kwangu.
Alafu kuna mtu pale chini akacomment akasema, mimi nafikiri huyu jamaa ameona fursa ambayo wewe ukupaswa kucomplain, ulitakiwa uprovide hicho kitu watu wakipate.
Of course. Uprovide iko kitu. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mahali tuna miss ambapo kwa sisi tuliotangulia zamani tunatakiwa tusolve hili tatizo. Na naamini ni mmoja ya watu ambao nitasolve tu siku moja.
Okay. Mimi nimekuelewa vizuri sana, kana kwamba watu wa siku hizi wamelilei sana YouTube, subscribe, sijui tazama na nini, wamesahau kule.
Wameegamia upande mmoja. Aha. Kitu ambacho ni kizuri na wanapushi vizuri, lakini inawafanya wanaanza kuwa maarufu kabla hawajawa na hela.
Vizuri, yes.
Na kibaya zaidi watu ambacho hawakijui, jina ni asset kwa sisi.
Yeah.
Sasa hapa nakupeleka kwenye shule.
Sawa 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 sawa.
Tunasema jina ni asset.
Yeah. Yeah, ndio.
Aha. Ambayo inaweza kukupa nani? Kwa sababu kitabu tunaita goodwill. Aha, ambayo hata ukienda leo ukienda kununua kampuni ya Coca-Cola pamoja na asset hizi tangible ambazo zinashikika, lakini ile goodwill, ile jina la Coca-Cola unaweza ukalinunua kwa gharama kubwa kuliko hata vitu vinavyoshikika.
Tangible, yeah. Lenyewe. Kola. Kubwa sana. Shikika.
Sasa unapokuwa na jina kubwa, Ambwene ni brand tayari, ni jina kubwa, linahitaji ulifinance.
Bland tayari. That's true.
Una finance kwa source ambayo umeitoa wapi? Yani
Sasa mimi ninakuelewa hapo, ndo maana sasa vijana nafika kipindi wanaamua waishi fake life.
Sasa utafanyaje?
Kufinance brand ya jina lake.
Utafanyaje? Hela huna. Sasa ukianza kuli nani, kwa sababu hutakuwa tena mtu wa kuzurura.
Yeah.
Kwanza linaongeza gharama ya maisha yako.
Kuzurula, yes. That's true, that's true.
Hutapanda tena daladala.
Dara, unataka uchukue gari.
Otherwise uwe na moyo wa kitumishi kwamba mimi bwana naamua kuishi maisha ya kawaida.
Yeah. Ya kawaida. Yeah.
Kwamba ili nisipate shida za namna hiyo.
Shida ya hapa hapa.
Kwa hiyo sasa ndio ile unazunguka huko umependeza nini, lakini ukirudi ndani kilio chako nakijua wewe mwenyewe.
Hali si hali.
Sasa tukiacha hii jambo liendelee, tunazidi kupoteza vipaji vya watu vizuri sana, kwa sababu kumbuka shetani yupo pia.
That's true, that's true.
Mtu anapoanza kushindwa alafu ghafla wanaanza kuibuka watu wanaonekana kama wanataka kukusaidia, wana nia mbaya, tunaanza kuona makashfa, maskendo ambayo yangeweza kuepukika.
Ndio. Yeah. Inakuwa ni rahisi. Yeah, of course, ni kweli.
Kwa hiyo tatizo la mtu, ndio maana hata nikiona mtu ameharibu mahali huwa sipendi kukimbilia kumlaumu.
Kumlaumu.
Naelewa shida ilikotokea ni mbali sana.
Shida. Yeah.
Tukisolve hili tatizo tutapata watumishi wa gospel ambao mimi naamini wote hao ambao mnawaona wamevuma bado hawajatoa kile walichonacho ndani, kwa sababu ya haya manani ambayo yanawazonga.
Tutamove. Wazuri. Yeah. Yeah. Fika kila ulicho nacho. Yako.
Yakisoviwa tunaweza tukafika mbali sana.
Yeah. Bro, umetupa kitu kizuri sana. Sasa ushauri wako ni nini labda? Naomba kamera yake, kamera imwelekee yeye kabisa.
Nipeni niondoke nayo kamera yangu.
Zungumza kama Zungumza sasa kama kaka mkubwa kwa ajili ya vijana wengi sana, na nimeona umekuwa, kuna swali nitakuuliza hapo baadaye. Umekuwa very supportive sana kwa kila kijana ambaye unaona kwa namna moja au nyingine na kitu cha kimungu. Umekuwa very supportive. Tena kuna mtu mmoja na nafikiri ananisikiliza, anaitwa Joram Mtutwe, aliniambia ukienda studio muulize bro, kwa nini amekuwa ani moyo wake ukoje kiasi kwamba anaweza kafanya collab na watu wengine hata hawafahamiki, hawajulikani, vijana wanasema hawana kiki, hawana kiki mjini, lakini bado anakuwa na moyo wa kufanya nao collab.
Okay.
Yeah.
Labda nianze na la mwisho.
Yeah.
Mimi nimeanza kurekodi albamu yangu ya 4 mwaka 2016 ambayo karibia na nitairelease kama sio mwishoni mwa mwaka basi tutatoa tarehe lini ambayo nitaanza kuiachia, lakini niliona kuna haja ya kutoa, yani kwenye masuala ya kidunia kuna kitu kinaitwa CSR, Corporate Social Responsibility.
Yeah. Yeah. Mwanzoni. Yeah.
Tunasema tunarudisha kwa wananchi, kwa jamii.
Kwa jamii. Yeah.
Sasa kwa mimi niliamua, of course sio kwa idea hiyo, lakini niliona kile ambacho Mungu amenipa uzoefu, ngoja nijaribu kutoa nafasi ya kujaribu kuinua na wengine.
No. Wengine, that's nice.
Kwa hiyo sikujilimit. Of course target ilikuwa ni kufanya na watu wadogo kabisa ili kujaribu kuona namna gani tunaweza tukainua.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile Januari ya mwaka huu Mpaka Julai niliachia kwamba nitafanya collab.
Kolabo nyingi sana sana,
Kwa hiyo nimefanya collab nyingi. Nashukuru Mungu nyingi zinafanya vizuri. Lakini nyingine zipo nzuri sana hazijatoka tu.
Hazijatoka bado. Okay.
Lakini nimefanya zaidi ya 20 na zimeendelea kumiminika.
Ish.
Sasa najikuta niko kwenye wakati mgumu, inabidi nisitishe.
Yeah.
Lakini lengo lilikuwa ni kujaribu kuinua wengine, kwa sababu huwa naamini Mungu akikupa kitu haimaanishi kufanya na mtu wa chini basi wewe utashuka chini.
Kwa chini.
Na hii ni dhana mbovu tu, mtu anaamini kama Mungu amekupa kitu kikubwa, aliye chini ndio utakayemnyanyua, lakini aliye chini hawezi akakushusha wewe chini.
Wow. Aweza akakushusha wewe.
Kwa hiyo hiyo imenifanya nisiwe na hofu ya kufanya na mtu yeyote.
Yeah, yeyote yule. Yeah.
Cha msingi tu ni kwamba kazi ya Mungu iende.
Iende mbele.
Lakini lingine nilikuwa najaribu kuangalia waimbaji wengi sasa hivi wako wazuri sana, lakini hawajaandaliwa kuwa sijui nisemaje, hawajaandaliwa kuwa maarufu. Hawajaandaliwa kuwa kuyaishi maisha ya kwa hiyo wanatamani kuwa maarufu, wanatamani kuwa watu wanaofahamika sana, lakini hawakuandaliwa.
Ya kufahamika. Yeah. Hawajaandaliwa.
Mtu hajaandaliwa, atakapopata fedha atazimanage vipi?
Yeah. That's nice.
Atakapopata jina atalimanage vipi? Lakini unapopata nafasi ya kufanya naye kazi, angalau ana mtu ambaye atakuwa anamtazama.
Tazama.
Kwa sababu kuna wakati mnarekodi mtaenda tu kula, ataona hata unavyokula. Unajua unyenyekevu ni kitu ambacho kinaanzia mbali. Kwanzia hata unakula nini, unaagiza nini.
Nini?
Yaani siwezi niende sehemu unaenda kuagiza vitu ambavyo. Kwa hiyo mtu mwingine anaanza kuona, sasa jamaa ana jina afu bado anaagiza vitu vya kawaida, kama ni msosi 1500 tutakula wote.
Kawaida. Tano tunapiga tunaondoka.
Kwa hiyo unaanza kuondoa makorokoro mengi kichwani kwamba kumbe unaweza nikawa na jina lakini nikabaki humble.
Chwani. Yeah. Humble.
Na haikuondolei kitu chochote.
Okay. Yeah.
Tumekuwa hivyo miaka mingi, na nafikiri waimbaji wengi wa zamani Mungu amewasaidia kwenye ile eneo, ndio maana wanadumu kwa sababu wanaishi maisha kawaida.
Wanaiko kitu ya kawaida.
Sasa hawa vijana wa sasa hivi anaamini yani nikiwa na jina kama fulani natakiwa
Gari kali, mahoteli makubwa ya
niwe naenda kwenye mahoteli makubwa makubwa, magari, kiatu nivae cha 500,000, vae saa ya shilingi ngapi?
Yeah.
Sio mbaya, lakini utafinance hivyo vitu, ndio tunarudi tena kule. Lakini kingine, we unafanya ni mziki wa nini?
Kwa Injili
Wa Injili. Lazima maisha yako
yafanane
yamtukuze Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kushirikiana nao, tunapanda mbegu pia kwao.
Mungu.
Kesho akija kuwa star, kuna mtu ambaye atakuwa kama ni cornerstone,
That's nice. Yeah.
ana maisha fulani ambayo ameyaona ambayo yatamsaidia yeye kudumu na kufanya vizuri zaidi.
Okay, msikilizaji wa Betheli, tuko na Ambwene. Ambwene kila kitu anachokiongea ni nondo, vijana wanasema. Kila neno linalotoka kwenye kinywa cha kake Mungu amekiweka moto fulani na linakuwa zuri zaidi. Tunakwenda break then tutarudi tena hapa. Kumbuka hii ni The Sound of Gospel, na siku ya leo tuko na Ambwene Mwasongwe, ametueleza vitu vingi sana, na ninaamini vijana wote ambao mnatusikiliza hivi sasa, ninaelewa watu wako wengi sana sasa hivi katika network wanatusikiliza popote pale ulipo. Haya ni mawe, haya ni madini, hivi ni vitu vizuri kabisa ambavyo unatakiwa uvihifadhi na vitatusaidia by the way. Na mimi bado naendelea kujifunza mahali hapa. Tukasikiliza nyimbo nyingine ya Ambwene, Tangulia Mbele Yangu. Huyu jamaa hataki kwenda peke yake, anataka kwanza Mungu atangulie mbele yake alafu yeye ndo afuate pia. Usitoke mbali na redio ya kwako. Anaitwa Ambwene Mwasongwe akisema mbele yangu tangulia. Hii nyimbo ilikuwaje Big Brother? Kumsi Mungu atangulie mbele yako.
Wimbo ulikuwa wa maombi, kumuomba Mungu atangulie. Nakumbuka ilikuwa tunavuka mwaka
Yeah.
2010 kuingia 2011 ndio nilipotunga wimbo.
Okay.
Nikawa natamani Mungu atangulie mbele ya miezi ya mbele, ili anisaidie.
Miezi ya mbeleni, okay.
Kwa hiyo nikaendelea kujifunza vitu vingi, anapotangulia mbele na kuaje, nikapata na mfano wa tai, lakini ilikuwa ni wimbo wa maombi kwamba Mungu atangulie mbele ya kila nitakachokifanya kwenye ule mwaka.
Yeah, of course. Okay. Yeah. Maombi.
Nakumbuka ndio mwaka ambao nilikuja kuachia hiyo Misuli ya Imani albamu.
Misuli ya imani, okay.
Kwa ilikuwa ni wimbo wa maombi na nashukuru Mungu kwamba aliajibu.
Wa maombi. Na Mungu alikutangulia. Amen, amen sana. Miongoni mwa watu waliochelewa kuoa, nafikiri nayo ni katika ile listi tukitaja kwenye
Hakunaga kuchelewa Bwana.
Tukubaliane tu kwenye ile list ya watu waliochelewa kuoa bro, na wewe upo.
Inategemea ni mtazamo wa mtu. Lakini kuoa na kuolewa sidhani kama kuna tarehe.
Hakuna tarehe. Kwa hiyo hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi.
Yani kuna tarehe. Hakuna kuoa. Yani ukishavuka 18 hapo ambapo tayari tunaita fungulia mbwa sasa. Sasa alikuwa fungulia mabachela. Ukishakuwa mtu mzima maana yake hapo hakuna kufanyaje? Kuchelewa wala kuwahi. Ni kwa wakati sahihi.
Lakini kwa upande wako wewe, sasa tunazungumzia ki African culture. It's take a while, na hata kama maswali yalikuwa mengi kwamba bro vipi, mbona it has been so long lakini bro hajaoa. Sasa swali langu la msingi ni hili kwamba maisha kabla na maisha baada ya kuoa, na experience ulionayo katika hii safari ya kumwimbia Mungu, what the difference? Tofauti iko wapi?
Okay, nitakujibu na ambayo hujauliza.
Yeah.
Huko kunakoitwa kuchelewa, mimi nijiwekea malengo.
Okay.
Kumbuka wakati naanza kufikiria kurudi shule 2009 nilipoanza, nilikuwa na miaka ngapi?
Yeah.
Nilikuwa na miaka 20 na ngapi? Kwa nijiwekea malengo kwamba nataka nikifikisha miaka 30 ndio nioe.
No way.
Na niamini nikifikisha 30 nitakuwa nimeshapata degree yangu, na ndio ilikuwa malengo yangu.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo miaka niliweka, nashukuru Mungu alinisaidia.
Yeah. Kwa hiyo ulioa kwenye 30 net.
Ila nikaja kuoa nikiwa na 30 na ngapi na ngapi na mbili.
32.
Yeah, 32 kwenda 33. Kwa hiyo
Na niliona posti yako moja bwana, tuongee kidogo haya mambo tuzungumze. Niliona posti yako moja.
alisahau swali lako sasa lingine.
Okay, kuna kitu fulani nataka hapo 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 hapo.
Okay. Sawa, endelea.
Niliona bwana kipindi yeye yuko mwaka wa pili Mzumbe, uko mwaka wa kwanza TAA.
Mwaka wa kwanza TIA.
Mzee ukawa unaenda kuna nini pale, ulikuwa unamshuhudia, ulikuwa mlikuwa mnashare neno la Mungu pale.
Yaani kama nilivyoandika, unajua safari ya mke au mume ni safari ambayo anaijua Mungu mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unapojaribu kukaa chini na kutafakari, nafikiri niliandika siku ya kwamba najaribu kuimagine nilitembea kilomita ngapi mpaka kuja kukutana na huyu binti, na yeye alitembea kilomita ngapi, niliongea maneno mangapi, matrilioni ya maneno mpaka kuja kufika kuongea kwake.
Yeah, yeah. Binti. Tangapi? Mangapi? Yeah. Kufika.
Na bahati nzuri tunakuibia siri, miaka 8 iliyopita ndio nilionana naye, na ilikuwa ni siku ya birthday yake, na kesho ndio birthday yake. Alafu ni exactly siku ilikuwa Jumatano.
Sasa hebu muishe happy birthday basi. Muishe happy birthday kabisa bwana.
Sasa nitaharibu surprise. Kwa hiyo siku namuona kwa mara ya kwanza ilikuwa ni siku
Yeah, happy birthday yake.
ya birthday yake. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kitu kidogo cha ajabu kwamba imekuwa kama ni coincidence.
Yeah.
Ila jambo la msingi ni kwamba Mungu ndiye anayekutanisha watu.
Kutanisha.
Namna gani mimi mpaka nichagua kwenda kusoma chuo Mbeya, si hata ukiniuliza, inawezekana sababu zangu hazikuwa na maana kama sababu za Mungu.
Uelewi. Yeah. Okay.
Yeye mwenyewe alichaguliwa asome IFM, lakini dakika za mwisho akabadilisha kwenda Mzumbe, alafu akaenda Mzumbe ya Mbeya.
Afahamu. Akaja Mzumbe. Ya Mbeya.
Mimi naonana naye ana wiki kadhaa ndio ameingia Mbeya mwaka wa kwanza.
Chuoni.
Mimi kipindi hicho niko diploma mwaka wa pili.
Wa pili.
Kwa hiyo tumeanza mahusiano tangu mwaka wa kwanza, aenda mwaka wa pili, mimi naenda mwaka wa kwanza.
Kwanza, okay.
Kwa hiyo nitangulia.
Na siku ya kuonana hiyo siku ya birthday yake ilikuwaje? Ni kwamba wewe ulienda kuimba au yeah.
Mimi nilikuwa natoka darasani, natoka nyumbani kwangu naenda darasani.
Darasani.
Yeye ni birthday yake akawa anaenda nafikiri kwa kibanda cha M-Pesa na Mbeya, si unajua kuna mahindi ya kuchoma.
Yeah.
Akapita mahali, unajua watoto wa kike wanapenda mahindi ya kuchoma.
Maendeleo kuchoma ya.
Pita mahali, sasa nanunua mahindi ya kuchoma, sasa, hiki kiumbe kimetoka mbinguni kinakulaje mahindi?
Sasa ukashangaa
Sasa naendesha gari, kumbe gari naipeleka mtaroni. Nilikuwa nimekaa na kijana mmoja rafiki yangu alikuwa ni classmate, akaniambia bro, bro unaenda wapi bro? Auza kwani vipi? Akasema bro, kwenye maisha yangu yote sijawahi kukuona unapita njiani unamtazama msichana.
Unamtazama msichana.
Nikamwambia we, mimi natazama msichana.
Kuna malaika anakula mahindi huko.
Sasa ikabidi nibadilishe, nitaonekana siko roni. Nikamwambia yule binti bwana nilimwacha akiwa mdogo sana. Sijawahi. Sasa nashangaa ameshakuwa mkubwa.
Ngaa, ameshakuwa mtu mzima.
Nikajifanya namfananisha, lakini kilikuwa ni kitu kidogo cha kufurahisha.
Yeah.
Akacheka sana yule kijana, akasema da bro, leo umekamatwa.
Yeah. Yeah.
Lakini asingenishtua, nafikiri ningeshtuka gari iko mtaroni.
Ka- Kwa hiyo the same same day uliweza kupiga naye story na
No, baada ya hapo ikabidi sasa nianze kufuatilia. Hiyo ilikuwa ndio siku namuona kwa mara ya kwanza. Huyo binti ni nani? Anatokea wapi? Baadaye nakuja kugundua alikuwa pia ni mtumishi anahudumu kwenye zile organizations za shule, za chuo.
Za chuo kule ya. Yeah.
Mchungaji wangu kumbe tayari alishafanya nao huduma, anaenda pale. Kwa hiyo
Wow.
siku moja akaja kuhudumu kanisani kwetu na kwaya yao ya chuo. Kwa hiyo nikawa naendelea kumfahamu mpaka ule mwaka ukapita.
Yeah.
Mwaka uliofuata mwanzoni sasa nikawa nimeshapata information zote na nimefuatilia.
Fuata, yeah. Kuhusiana na yeye.
Kwa hiyo hapo
Na brother ulikuwa na consistency kipindi chote iko hukuwa una mawasiliano naye yoyote, just kufanya tu follow up.
no, yani ile chini kwa chini.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni vizuri pia ujiridhishe kile ulichokisikia moyoni kina usahihi.
Yeah. That's true. Yeah.
Unajua kuna wakati mwingine hisia ni kitu kinapanda na kushuka.
Shuka.
Ndio maana leo unaweza ukafikiri unampenda sana mtu afu kesho unaamka mpaka unajiuliza ilikuwaje jana?
Hamna kitu. Ilikuwaje?
Inawezekana ulikuwa kwenye ile kiwango cha juu cha hisia, basi ukahisi unapenda.
Yeah. Juu cha hisia zako.
Kwa hiyo lazima ujipe muda. Vitu vingine vinaamuliwa na muda tu, vingine na maombi, vingine.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi nijiridhishe kwamba ile connection ninayoiona moyoni ni yenyewe.
Kwa muda. The true.
Baada ya kujiridhisha basi nikachukua hatua ya pili.
Yeah.
Lakini wakati wote tukawa tunamuomba Mungu, na bahati nzuri mambo yakawa mazuri.
Yeah. Akaenda vizuri. Safi. Sasa turudi maisha kabla na baada ya kuoa. Yeah. What the different kwa ufupi sana.
Kuna tofauti kubwa sana. Biblia inapozungumza mke kama ni msaidizi, bahati nzuri kwa tunaosoma maandiko nilikuja kushangaa hiki kitu.
Yeah.
Neno msaidizi kwenye Biblia limejitokeza mara mbili tu, ambapo Mungu anamwambia Adamu nitamfanyia msaidizi.
Yeah. Msaidizi.
Lakini Yesu anaondoka na aliambia kanisa nitawaletea msaidizi.
Tawaletea msaidizi.
Ukija kufuatilia majukumu yao ni kama hayachani mbali sana.
Sana.
Atawakumbusha wanawake ni wazuri kwenye kumbukumbu.
Yeah, of course, ni kweli.
Atawaambia mambo yajayo, wanawake wazuri sana kwenye hisia. Ndio maana nakwambia huku usiende basi.
Yeah.
Kuna namna Mungu amewaweka ili kutusaidia kuweza kunani.
Tulia. Yeah.
Kwa hiyo najiona nimesogea hatua nyingi sana mbele, na nafikiri hata nikija kuachia albamu nyingine hii, kama kuna namna watu watabarikiwa, basi kutakuwa na utofauti mkubwa ambao unaonyesha kwamba kuna vitu vipi ambavyo vimetokana na msaada ambao, kwa hiyo kuna tofauti kubwa, lakini pia ni ulinzi, ni heshima pia.
Yeah. That's true. Kweli. Vipya. Kubwa. Yeah.
Kufanya huduma unazunguka miaka yote hiyo unazunguka, unajua hata wachungaji, we bwana wewe usije kama muuni unazunguka.
Kweli.
Lakini unapokuwa umeoa kuna heshima.
Yeah.
Sometimes huwa napenda mara nyingine hata kwenye huduma kwenda na mke wangu.
Yeah. Kwenda naye tulikuona ile juzi kwenye event ya Ashley.
Yeah, inakuwa ina sound vizuri na inaleta heshima kuonyesha hao watu wanamaanisha katika kumtumikia Mungu.
Yeah. Na sound. Yeah. Yeah. That's nice. Kwenye collab ambazo umefanya this year, miongoni mwa collab ambazo umefanya zote zimefanya vizuri, lakini iliyofanya vizuri zaidi ya
Ubagile na Dr. Ipiana. Ubagile
Ubagile ile na Dr. Ipiana, na Dr. aliwahi kuja hapa akakuzungumzia vizuri sana.
Oh.
Alizungumza akasema Ambwene ni remnant, nafikiri kitu kama hicho, akiwa na maana ya lango la uimbaji, specifically speaking from yeah, masalia, yeah.
Namna anaita mabaki. Masalia, sijui tuite masalia, sijui mama.
Kitu kama hicho. Unamzungumziaje Dr. Ipiana?
Kwa kweli moja ya kitu ninachokipenda, Dr. Ipiana yuko serious na kazi anayofanya.
Fine.
Yaani tunapoongea watu ambao wameamua kumtumikia Mungu na wameamua kufanya kwa moyo, na moja ya kitu kinachonivutia mimi kwake ni hicho.
Mungu.
Na ndio maana katika watu hata siku bargain, yani ananiambia tu bro, nataka uje tufanye kitu fulani.
Tufanye.
Aha, yani sikuwa na mashaka naye kwa sababu ni mtu ambaye namuona na naiona safari yake ni moja ya mtu nafikiri atafika mbali sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu tulichokifanya kimefanya vizuri sana na
Tafika mbali sana. Kimeenda mbali zaidi. Yeah. Na haukupata mashaka labda mnaimba Kiruga inakuwaje?
Kwanza kitu ambacho nimemsifia ni kama nafikiri alijiandaa sana, aliomba sana siku hiyo.
Alafu aliniambia kwamba hukufanyia mazoezi.
Kwa sababu ile ilikuwa ni surprise, kwa sababu mimi aliniambia wakati ananialika nilijua naenda kuimba mimi nyimbo za kwangu kwenye event yake kama ambavyo tunafanya.
Yeah. Kama wewe. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Jumamosi usiku akanitumia hilo wazo, akaniambia nafikiria
Yeah. Yeah.
tuimbe kidogo wimbo pambio la kawaida la Kilugha.
Yeah. Wa pambio la kawaida ambalo linafahamika.
Lakini bado nikachukulia ni wazo tu, yawezekana kikawepo ama kisiwepo.
Yeah. La, yeah. Yeah, kisiwepo. Yeah.
Kwa hiyo nilipofika pale ukumbini, Pale kanisani kwanza nikagundua kwamba sitaimba kabisa kama mimi. Ila ratiba iliyopo ni kwamba ataniita anytime.
uimbe pamoja naye,
Kwa hiyo akaimba wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu, akachomekea.
Watatu Wapi kaka Ambwene?
Sasa unaenda pale mbele za Mungu wangu, hapa inakuwaje? Lakini vitu vya Mungu bwana, ndio maana nasema mkiitwa popote msiwaze mtasema nini, au ndicho kilichotokea.
Vinafanyika. Nini? Okay. Yeah.
Kila neno lilitoka pale pale, kila kitu, na Mungu alisaidia wimbo ukaenda vizuri.
Kwa hiyo usitaki kuniambia kwamba ile mistari ilikuwa na drop pale pale.
Yaani pale ungeniambia nirudie ningeimba kitu kingine. Yale yalitoka pale pale na wimbo ukaenda vizuri.
Sasa hivi kaka Ambwene, Nebukadreza 4:6 inasemaje? Nebukadreza, kitabu cha Nebukadreza 4:6. Una Biblia hapo?
Sasa Nebukadreza ni kitabu ndugu yangu.
Nikajua labda unaifahamu Nebukadreza 4:6.
Au unataka kumaanisha Daniel? Basi ufafanuzi wake uko Galilaya 2:3.
I say Nikajua bro ungeingia.
Hicho kitabu nimesoma sana, huwezi kunidanganya.
Nebukadreza 4:6.
Ufafanuzi wake uko Galilaya 2:3.
Okay, nitakuwa nakutajia jina la mtu alafu unaeleza in short while. Tunamaliza. Paul Clement. Unaelezea kiufupi tu.
Okay.
Paul Clement.
Ni kijana wa tofauti.
Yeah.
Tukiongea kwa waimbaji ambao wametembea kwenye uimbaji wa live muda mrefu, nafikiri kwa wenzake wengi ni moja ya watu ambao ni nguzo, na naamini Mungu atamweka hivyo na ameshamweka hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kijana mtulivu, mnyenyekevu, anajua anachokifanya. Kwa hiyo ni baraka kwa nchi yetu.
John Lisu.
Wote ndio kundi lile lile. Leo hii ukiongea 98% au kama 100 ya nyimbo za ibada zinazofanyika kwenye makanisa yote kwa maana ya praise and worship.
Yeah. Jumapili asubuhi.
Yaani kama tungekuwa tunaita majina hapa tunasema Lisu Po, Lisu Po. Yaani ukiongea nyimbo za sifa John, ukiongea nyimbo za kuabudu Po.
Sifa Johnny Du Paul.
Sasa bahati mbaya tu tuna nchi yetu tuna appreciate watu wakiwa hawapo.
Oh.
Waishakuwa wamefariki, hapo ndio tutakuja na mbwembwe.
Ndo. Yeah.
Lakini tungekuwa na watu wanao appreciate watu, nafikiri hawa watu walipaswa kutambuliwa kwa namna ya tofauti, ili watie moyo pia kuonyesha kwamba walichokifanya ni kikubwa sana.
Mapema. Tofauti sana. Ashley na Sally.
Anakuja vizuri kwa sababu naye anaelekea vile vile.
Eti, eh?
Ni kijana uzuri, hata yeye anafahamu. Siku ya kwanza nasikia nyimbo zake nilimtafuta mimi, nikamwambia mdogo wangu, unajua nyimbo kuna wakati unaweza ukaisikilizia sikioni, lakini kuna nyimbo mimi nahisi nina tusikio fulani tuko moyoni.
Yeah. Tuko ndani.
Na kwa hiyo nikisikia wimbo huku, yani, na Ashley ni mmoja wa watu ambao nilisikia kutokea ndani.
Ndani.
Nikamwambia mdogo wangu usije ukakengeuka, songa mbele.
Ka.
Nikamtia moyo na nashukuru anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Na kwa kuwa ameoa najua atafanya vizuri zaidi.
Yeah. Atafanya vizuri, dogo ameoa bwana. Bella Kombo unamzungumziaje labda?
Ni dada ambaye tunamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Yeah.
Nimewahi kupata ushuhuda wake, amepitia mambo mengi, lakini ni moja ya vipaji vya ajabu sana ambavyo tunavyo hapa kwetu.
Mengi, yeah. Sana. Yeah.
Kwa hiyo naamini anavyozidi kuendelea, umri na maisha yanavyoendelea anazidi kuwa bora zaidi.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, moja ya waimbaji wa kike wenye uwezo mkubwa sana.
Okay. Kubwa sana.
Naam.
Neno lako la mwisho kabisa bro Ambwene, kwa anayekusikiliza sasa hivi Bethel Radio, Mungu ametupa neema sisi tunasikiliziki, wanatusikiliza almost all over the world. Maanake kuna watu kutoka nchi tofauti tofauti wanakusikiliza sasa hivi, na probably wengine ndo wanaisikia nyimbo yetu mpya kabisa ya Taifa Letu kwa mara ya kwanza.
Taifa letu. Naam.
Sijajua una ujumbe gani labda unataka kuwaeleza, alafu na mwisho utamalizia mahali ambapo wanaweza wakakupata sasa. Yeah.
Kwanza mimi nipende kuwashukuru.
Sawa brother.
Miaka zaidi ya 10 na ngapi, 18, 20, umeendelea kuwa na watu ambao wanaendelea kubarikiwa na huduma yako.
Amen.
Ni neema ambayo sio tu kwangu, ni neema hata kwao pia kupata nafasi ya kuendelea kusikiliza.
Kutoka mbinguni, yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nimekuwa Ambwene hivi kwa sababu ya support yao.
Yeah, yeah. Yeah.
Wanaomba, najua watu wanatuombea.
Yeah.
Hata kule kutuwishi tu kwamba nabarikiwa na huduma yako na kuombea Mungu akufikishe mbali.
Come.
Zile wish ni maombi.
Yeah, yeah. Yeah.
Yale mawazo mazuri tu wanayowaza kwa ajili yetu ni maombi ambayo nitumie nafasi kuwashukuru.
Ni maombi.
Lakini jambo la pili, Nitoe tangazo, najipendelea pia.
Yeah. Yeah, exactly.
Miaka 4 niko jikoni nimejichimbia naandaa albamu mpya ambayo kwa mimi ambaye niko jikoni nafahamu kilichopikwa, naamini kuna jambo kubwa sana ambalo Mungu anaenda kulifanya tena kupitia albamu inayokuja.
Albamu, okay, yeah. Kilichopikwa, yeah. Yeah, okay. Na sasa tuzungumze kidogo juu ya albamu. Ina expect kutoka lini?
Matarajio yangu ilikuwa uchaguzi ukiisha tu itoke.
Tuto, yeah.
Aha, lakini bado tunaendelea kutafuta hilo wingu lini tuachie.
Yeah, okay.
Kwa tunasubiri haya mambo ya kutulie tulie kidogo.
Yeah.
Baada ya hapo nitakuja nafikiri na kutamka tarehe na mfumo gani ambayo nitaingiza.
Sawa, sawa. Tutapata.
Natamani kila Mtanzania mwenye masikio aipate.
Aipate. Yeah.
Aha, kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mifumo ambayo itakuwa rahisi watu kuipata. Lakini kama kabla mwaka huu haujaisha, kama sio kuiachia kabisa, basi angalau tutakuwa tumeshapata tarehe ya kujua lini itakuwa tayari.
Yeah.
Na nitaanza na audio kwa sababu natamani watu wasikilize neno kwa neno.
Audio. Yeah. Sikize. No. Neno.
Ukisikia albamu imeandaliwa miaka 4, maana yake ina siri fulani ambazo aha, kwa hiyo natamani kila mtu aipate, watu wa rika zote.
Ne. I say. Ina siri fulani kubwa sana. Aipate. Yeah.
Na Mungu amenipa nyimbo nyingi safari hii. Kuna nyimbo za shuhuda za watu nzito sana, kuna nyimbo za kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, kuna nyimbo za mafundisho, kuna nyimbo za inspiration.
Yeah. Mungu. Yeah.
Kwa hiyo naamini ni full package ambayo haitamkosa mtu kuhudumiwa.
Yeah. Zipo humo ndani. Yeah.
Kwa hiyo hiyo inakuja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nizidi kuwaomba sasa kwamba pamoja na kwamba tutaachia kwa mifumo hii ya kawaida, lakini naamini hii redio inasikilizwa worldwide.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mtu anaweza akajiandaa tu akaenda YouTube channel asubscribe tu ili iwe rahisi kupata information.
Channel. Yeah.
Lakini pia anaweza akawa anafuatilia Instagram account yangu ambayo inaenda kwa Ambwene Mwasongwe _official, ili awe anapata updates mbalimbali.
Information. Songwe. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia nina page yangu ya Facebook ambayo nayo inaenda vizuri sana, Ambwene Mwasongwe page, mtu akienda atanipata, ili uendelee kupata update na kujua nini kinachofuata.
Yeah. Yeah. Anakupata huko. Yeah. Kinaendelea.
Lakini jambo ambalo nalo la uhakika na Mungu amenihakikishia, tunaenda kugusa mioyo ya watu kwa viwango vingine kabisa vya juu, na ina uponyaji na kuinuliwa ndani yake.
Exactly. Watu vingine. Yeah. Man.
Amen.
Basi kwa unayetusikiliza sasa hivi Bethel, msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ulipo, Ambwene Mwasongwe so soon Mungu kwa neema kubwa sana ya Mungu atakwenda kuachilia albamu yake mpya kabisa ambayo imepikwa kwa takriban miaka 4. Ya, miaka 4. Ilikuwa iwe mara tu baada ya uchaguzi, lakini anasema anaangalia kidogo wingu likae vizuri ili aweze kutoa iko kitu kizuri. Yeah. Lakini kwa update zaidi, kuendelea kupata taarifa zaidi kuhusiana na yeye, kwanza kabisa ni maombi yake kwamba uende kwenye YouTube channel ya kwake kwa jina la Ambwene Obadia Mwasongwe.
Mwasongwe
Subscribe pale ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazoingia pale, lakini bila kusahau kwenye page ya kwake ya Instagram, make sure unaenda kwenye Instagram page yake, andika Ambwene Mwasongwe underscore official pale, na kwenyewe unaweza ukapata updates nzuri.
_official.
Lakini vile vile ndugu yetu amepewa neema ya uandishi. Kuna jumbe fulani mimi nimepitia hizi siku tatu nimezisoma. Ukimaliza kuzisoma utabaki kama ulivyo. Lakini zaidi sana unaweza ukaenda kwenye peji yake ya Facebook vile vile kwa jina la Ambwene Mwasongwe, vile vile unaweza ukapata vitu vizuri zaidi.
Mwasongwe.
Nipende kukushukuru sana uliokuwa unatufuatilia, aidha kwa wewe ambaye utakuja kuitazama video hii kupitia YouTube channel ya kwetu ya Bethel Radio, ama kwa wewe unayetusikiliza sasa hivi kupitia Bethel Radio. Mungu akubariki sana. Siku ya leo imekuwa nzuri sana, tumejifunza mambo mengi na tumepata vitu vingi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe. Kaka, mimi nikushukuru sana and you are warmly welcome anytime, just call me, tuna arrange vitu na mambo yanakaa vizuri zaidi.
Asante sana. Amen. Bila shaka.
Yeah. Na tunamaliza na wimbo huu wa taifa la kwetu la Tanzania. Kwa wewe ambaye bado hujaupata wimbo huu, unapatikana kwa namna mbili. Either unaenda kwenye YouTube channel ya Ambwene Obadia Mwasongwe, ukifika kule upo. Ukitaka kuufanya wa kwako, usikilize kwenye simu yako, kwenye laptop ya kwako, ama kwenye kifaa chochote kile ukiwa huko nyumbani, naenda kwenye mdundo.com kule kwenye Google, then unaweza ukadownload na ukaufanya kuwa wa kwako. Until next time, mimi ninaitwa Mfinanga Mfinawise, mpaka siku ya Jumanne nyingine tena tunakutana hapa kwenye The Sound of Gospel. Usisahau kupitia peji za kwetu hapa, nazungumzia Bethel Radio Tanzania Instagram, peji ya Mfinanga 15 Instagram, na bila kusahau Stefo Blandi Instagram. Vile vile unaweza ukapata updates na kuendelea kutufahamu vizuri kile ambacho Tunachokifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Shout out kwa watumishi wa Mungu ambao wako nyuma ya kamera. Mungu awabariki sana mpaka Jumanne nyingine tena. Chao.
Yeah. Taifa letu, nyumbani kwetu.